Tangu mwaka 1776 hadi hii leo ni miaka 247 ambapo taifa la 247, naam, ambapo taifa la Marekani linaadhimisha uhuru wake na limekuwa taifa la mfano kama ambavyo tumekujuza tukizungumzia masuala ya kidemokrasia, nguvu yake hasa katika jeshi, lakini nguvu pia ya kiuchumi ambayo inayo, kwa sababu ukizungumzia dola ya Marekani ni karibu mataifa yaliyo mengi duniani, ama idadi kubwa ya mataifa duniani imekuwa ikitumia pia fedha zao. Yapo mengi ya kujifunza kutoka taifa hili, kufahamu pia historia na ni kwa kiasi gani limeendelea, ikiwa pia idadi kubwa ya wale ambao wanaishi Marekani ni watu kutoka mataifa mbalimbali duniani na kumekuwa na ushirikiano wa juu. Tutazungumza hapa na kujadili kwa kina kuhusiana na hili. Studioni tunaye Thabit Mlangi ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kimataifa. Karibu sana Thabit.
Nashukuru sana.
Naam, baadaye kidogo tutaungana na Abdul Shakur Abud ambaye ni mwandishi wa habari mkongwe kutoka Sauti ya Amerika VOA kule Marekani. Lakini tukianzia hapa, kila Julai 4 ni siku ambayo Marekani wanaongeza mwaka mwingine na kuadhimisha siku hii. Lakini ni ipi hasa historia ya taifa hili?
Kwa muhtasari.
Historia ya taifa la Marekani ni kuanzia kuwa ni eneo la watu wa asili kwa maana ya Aborigine, lakini baadaye likawa chini ya utawala wa Kiingereza wa Uingereza kama koloni, na majimbo kwa kipindi kile yalikuwa kama 14. Lakini kitu hasa kilichochochea hiki kinachoitwa leo ni uhuru wa Marekani ni kitu kinachoitwa Boston Tea Party. Kwa Kiswahili siwezi nikaita kama ni tafrija ya Boston, lakini inaweza ikawa kama ni mizengwe, kwamba kulikuwa kuna viongozi wawili wenye ushawishi mkubwa katika maeneo ya uharamia kwenye maji ambao wenyewe walikuwa ni watu wanaosafirisha, wanaoingiza chai Marekani kwa magendo. Mmoja alikuwa anaitwa John Hancock na mwingine alikuwa anaitwa Samuel Adams. Sasa hawa watu waliathirika baada ya koloni la Kiingereza kutunga sheria inayoitwa The Townshend Act ambayo iliongeza kodi kubwa katika bidhaa ya chai ambayo Wamarekani na wazungu kwa ujumla wao ni wanywaji wazuri sana wa chai. Sasa ile hali ikafanya hawa ambao walikuwa na ushawishi ndani ya Marekani lakini waliathirika na ujio wa ile sheria kutengeneza zengwe la Wamarekani kugomea kununua chai iliyokuwa inauzwa na kampuni ya British East India, kwa maana kwamba inatozwa kodi kubwa, na msingi wao ulikuwa ni mmoja tu kwamba hatuwezi tukakubali kulipa kodi inayotoka katika bunge ambalo sisi wa Marekani hatuna uwakilishi ndani yake. Kwa hiyo unaweza ukaona sababu ya kwanza pia ya Wamarekani kudai uhuru ilikuwa ni kuitaka demokrasia, kwamba kodi inatoka kwenye bunge inapandisha bei ya chai na hilo bunge sisi hatuna watu wanaotuwakilisha. Kwa hiyo akasema hatutaki kodi bila kuwakilishwa. Kwa hiyo ukizungumzia Boston Tea Party ya tarehe 16 Disemba mwaka 1773 ndio mzizi uliowaunganisha Wamarekani wote akiwemo George Washington, lakini akiwemo na Benjamin Franklin. Ingawa walisema kwamba kilichotokea katika Boston Tea Party kutupwa kwa masanduku takriban 342 ya chai baharini, Benjamin Franklin na George Washington walisema kwamba ni kitendo cha kihafidhina, lakini walisema sababu iliyopelekea kufanywa kwa kitendo kile wao wanakiunga mkono. Kwa hiyo unaweza ukaona kuanzia mwaka 73 mpaka mwaka 76 Marekani inakuja kupata uhuru, kitu ambacho kiliwaunganisha haraka zaidi ilikuwa ni Boston Tea Party. Na kwa nini ilikuwa hivyo? Boston Tea Party inasema kwamba ndio kichocheo cha uhuru kwa sababu baada tu ya kile kitendo kutokea, Mfalme George wa tatu wa Uingereza wakatunga sheria ambazo zikasema kwamba tutafunga kabisa ile tunasema Griffin's Wharf, ile gati ya Griffin pale Boston, Massachusetts, ambapo Boston Tea Party ilitokea, lakini wakasema kwamba lazima iwe imefungwa ile bandari mpaka gharama yote ya chai iliyoharibiwa ilipwe. Lakini pia wakasema kwamba kuanzia sasa hivi tunatangaza Boston, eneo lote la Boston kuwa chini ya sheria za kivita. Lakini pia wakasema kwamba ni lazima Wale wanaotawaliwa yale majimbo takriban 14 kwa wakati ule yawe tayari kuchangia wanajeshi katika serikali ya kikoloni. Sasa masharti hayo yaliwafanya kina Benjamin Franklin na wenzake kuona kwamba hatuwezi tukawa chini ya utawala unaotukandamiza namna hii, lakini msingi mkubwa ni Boston Tea Party. Ndio maana tulisema mwanzo ulikuwa ni demokrasia, lakini pili, sababu nyingine ya uhuru wa Marekani ilikuwa ni kupinga ukandamizwaji uliotokana na sheria kali baada ya kitendo cha kumwaga makasha ya chai pale Boston. Kwa hiyo hata walipokutana Congress ya kwanza mwaka 74, hii miji 13 isipokuwa Georgia peke yake walitoa tamko. Kwanza ni kusema hatuko tayari tena kuendelea kuisikiliza serikali ya kikoloni ya Uingereza. Lakini wakasema kwamba kwa vyovyote vile wao wanataka kuwa na uhuru kamili katika majimbo yao yale 13. Na sababu nyingine lakini za msingi ni hizo kwamba tunataka uhuru katika majimbo yetu 13 na hatuoni tija tena kuendelea kuwa chini ya utawala wenu. Kwa hiyo hiyo ndio iliyozaa historia ya uhuru wa Marekani wa mwaka 77. Kwa hiyo unaweza ukaona katika kipindi cha miaka 3 baada ya Boston Tea Party mpaka mwaka 76 uhuru umepatikana. Ndio maana ukienda Marekani hata kitoto kile kinachosoma baby class ukikiuliza kuhusiana na Boston Tea Party kitakwambia, kwa sababu Boston Tea Party ndio mzizi wa Marekani tunayoiona leo.
Ilianza na majimbo 14.
Majimbo 13.
13. Sasa ni zaidi.
Sasa hivi ni zaidi, lakini yameshaungana kutengeneza taifa moja kubwa linaloitwa Majimbo 50 leo.
Tunazungumzia takriban majimbo 50.
Yeah.
Tumeona changamoto ya mathalan, tukigusia pia na kwetu mfano Afrika, kuungana na kuacha muhimili mmoja uweze kuongoza na ukapata nguvu na kuendelea kwa kiasi hicho. Urahisi ama ugumu, tukiangalia taifa hili la Marekani, unaona ulikuwa wapi?
Kwanza kabisa urahisi wa kuungana ulisababishwa na kitu kimoja. Unajua Marekani ilipitia katika kipindi kigumu sana cha vita vya wenyewe kwa wenyewe. Haikuwa rahisi hata baada ya uhuru bado kuna mataifa hasa yale zile state zile yale majimbo ya kaskazini na kusini yalikuwa bado yanaona sio sawasawa yenyewe kuwa ni sehemu ya ule muunganiko unaotawaliwa na serikali moja kutoka Washington. Kwa hiyo yalianzisha yale vile nani vita vya ndani ambavyo kimsingi vilikuja kumalizwa na rais ambaye wa Marekani wanamheshimu sana ambaye ni Abraham Lincoln. Kwa hiyo kitu Ni baba wa demokrasia kwa sababu baada ya kushinda vita vile vya Civil War mwaka 1874 kama 74 alisema kwamba sasa lazima watu weusi wapige kura, na ndio sababu ya kuuawa kwake ni ile kauli tu kwamba sasa watu weusi wapige kura, lakini pia biashara ya utumwa Marekani ikomeshwe.
Wanamuita baba wa demokrasia.
Kwa hiyo ile ndio sababu iliyomfanya akapigwa risasi miaka 3 baadaye. Kwa hiyo nataka kusema tu ni kwamba walipitia katika kipindi kigumu. Kuunganishwa kwao, huu ukubwa wa Marekani leo haujakuja tu kama watu wanavyofikiria. Kwanza walipigana vita vya wenyewe kwa wenyewe, serikali ya majimbo ikashinda kwa maana ya serikali ya Washington chini ya Lincoln. Lakini pia lazima tukumbuke Lincoln alisababisha kitu kingine kikubwa ambacho leo kinaitafsiri Marekani. Yeye ndo aliyesign mwaka 1872 sheria ya kujenga reli inayounganisha magharibi, yani pwani ya magharibi na pwani ya mashariki, ambayo ilisababisha tena vita vya wenyewe kwa wenyewe ndani, kwa sababu serikali ya Marekani iliona kwamba kuchukua miezi 6 mpaka 8 kutoka pwani moja kwenda pwani nyingine, kutokana na jiografia ya Marekani, milima, mabonde, maziwa na vitu kama hivyo, ilikuwa inazorotesha uchumi. Kwa hiyo Lincoln aliposema tutajenga sheria, tutajenga reli, hakuwa na pesa kabisa. Yeye aliandika tu sheria, reli ijengwe. Lakini inajengwaje? Yakatokea makampuni makubwa ya wazawa yakasema sisi tuko tayari kuijenga hii reli, lakini tutaijenga kwa gharama ya dola 16,000 miaka ile kwa kila kilomita moja ya reli yenyewe. Na serikali ikasema kama mtajenga hivyo hatutakuwa na uwezo wa kuwalipa, mtajilipa wenyewe kwa kuchukua ekari zinazoendana na gharama mtakayotumia. Kwa hiyo wakawa wanapata takribani ekari 16,000 katika maeneo yote ya pembeni ya reli.
Sasa hile ilionekana kwa wale Wamarekani wa asili kama ni eneo linalowanyang'anya ardhi yao, wakaanzisha tena vita vingine vya wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo pointi yangu ni kwamba Marekani halijawa taifa kubwa kwa sababu yani kwa kuwa laini, lilikuwa taifa kubwa kutokana na sera za viongozi wao kuona kwamba hatuwezi tukafikia ukubwa kwa kubembelezana, na ndio maana pia ya demokrasia. Lincoln alivyotafsiri kwamba demokrasia maana yake ni serikali ya watu iliyochaguliwa na watu na inayoenenda kwa ajili ya watu. Maana yake ni kwamba hata unapowapa watu waliokuchagua uhuru, hata kama uhuru huo utakuwa unapatikana kwa kuwabana wengine.
Ila anacheka government of the people by the people for the people.
Umekumbuka tafsiri ambayo ulikuwa unaitoa.
Kumbuka shuleni anauliza
Ukiulizwa demokrasia ni nini? What is
What is democracy according to Abraham Lincoln?
Kwamba ni serikali ya watu iliyochaguliwa na watu kwa ajili ya
kwa ajili ya Sasa ile wengine wanachanganya by the people for the people for the people.
Hiyo ilikuwa usipoikariri unaonekana bado hujasoma vizuri. Kwa hiyo ile ndio maana yake kwamba wakati mwingine unaweza ukawa na jambo zuri, wengi wakawa hawalitaki. Kwa hiyo ili walikubali, hata kama itasababisha kuwaminya kidogo na kuwapigapiga ili kufikia malengo. Wazungu wamefanya hivyo sana. Huyo ni baba wa demokrasia, lakini alipigana vita vya civil war kwa sababu tu ya kufanikisha reli kupita, kwa sababu demokrasia maana yake ni kwamba hata wale ambao hawataki sinabidi wasikilizwe, Lakini sasa ule tunasema ule mtanziko paradox ya kidemokrasia inapofikia stage watu hawakitaki kitu, lakini kiongozi unapofahamu kwamba hiki ni kwa faida yao, una kila sababu ya kuking'ang'ania.
Wasikilize.
Na ndio maana hata unaona yale mapinduzi ya Ulaya kule yalikuwa kwamba kuna watu mifumo ya kibwanyenye inawalinda, hawataki kuiacha. Wale ambao mifumo ya kibwanyenye inawaumiza wakaanzisha vita vya kuwapiga wale ambao hawataki kuiacha ili waweze kuiacha. Kwa hiyo point ni kwamba maendeleo ya Marekani haya ambayo tunayaona leo yamepatikana kwa jasho na damu Sababu nyingine ambayo inadhihirisha hilo, hata vita baridi, kwa sababu bila vita baridi tusingekuwa tuna hii nguvu taifa moja kubwa la kivita na kiuchumi duniani.
Kabisa, kabisa.
Yaani hili limekuja baada ya Marekani kushinda vita vya kiitikadi, kwa sababu vita baridi ilikuwa ni itikadi ya kijamaa dhidi ya itikadi ya kibepari. Kwa sababu tukumbuke vita kuu ya pili ya dunia zilikuwa itikadi mbili zinapambana. Ilikuwa ni fascism ya kina Hitler na kina Mussolini ambayo ilionekana ina nguvu sana dhidi ya communism. Urusi akaibuka kidedea katika ujamaa, ujamaa ukashinda. Sasa yakaja mapambano mengine tena ya kiitikadi, vita baridi vikali sana kati ya ubepari na ujamaa. Baada ya akili nyingi sana ambazo bahati nzuri Wamarekani wafichi, ushindi dhidi ya itikadi ya ujamaa uliletwa na wageni na wengi ambacho hawajui wageni wale walikuwa ni Wayahudi, kwa sababu ukiangalia zile timu nyingi za ushindi tokea miaka ya 60 mpaka anakuja rais tunasema Reagan, pamoja na kupendwa sana kwamba alikuwa ndio baba wa ujasusi Marekani, lakini nyuma yake walikuwepo vichwa vikali kama kina Edward Luttwak, kina Norman A. Bale, hao wote walikuwa ni Wayahudi. Kwa hiyo huwezi ukaitenganisha Marekani ya leo bila kuwaweka Wayahudi.
Ndio.
Na hata baada ya kushinda vile vita vyenyewe baridi, waliokuja na maandiko makubwa ya kuitoa sasa dunia katika geopolitics ya kizamani ile ya historia, mahusiano ya kimataifa na jiografia kwenda katika geoeconomics walikuwa ni Wayahudi. Kwa hiyo hata haya tunayoona leo pamoja na mambo yote walionayo, lakini hauwezi pia ukaitenganisha Marekani kubwa hii dhidi ya mataifa mengine ambayo sio ya kimataifa.
Sawa, Marekani kubwa, Marekani ambayo mpaka sasa ina umri wa miaka 247 kama alivyotuambia Hilda, imeongozwa na marais 46 tangu rais wa kwanza Jenerali George Washington ambaye kimsingi ndio wanamtaja kama aliongoza mapambano ya kupigania uhuru wa taifa hilo. Na sasa mpaka sasa Rais Joe Biden. Hivi karibuni tumeshuhudia rais wa kwanza mweusi, Rais Obama. Lakini tuitazame Marekani kama eneo la kikosmopolitani, kwamba eneo ambalo sasa imekuwa ni nchi ya wageni wote, karibu asilimia kubwa ya Wamarekani ni watu wa kuja.
Ndio.
Na hiyo unaweza ukasema ni sehemu ya kwanza ya uhuru, kwamba imekuwa ni sehemu ambayo sio uhuru tu kwa ajili ya watu waliozaliwa pale, lakini watu kutoka mataifa mbalimbali wanakwenda pale na wanajisikia wako nyumbani.
Ndio.
Lakini kwa upande mwingine pia tumeona swala la kudai haki mbalimbali ambazo wanaamini pia ni uhuru wa mtu.
Ndio.
Na haki hizi kwa upande wa mataifa mengine hasa Afrika zimekuwa zikitazamwa kwamba ni uhuru uliopitiliza. Wewe unalitazama vipi na hatua hii waliofikia? Tunaweza kusema Marekani wamefikia katika hatua ambayo wamepata uhuru, wamekuwa uhuru sasa mpaka wanazidi mipaka yake.
Of course nikianza swali la kwanza, unajua kina Abraham Lincoln wale wakati wanapata uhuru waliandika wimbo wao wa taifa unaitwa Star Spangled Banner. Ndani ya Star Spangled Banner kuna maneno wanasema, "Welcome to America, the land of the free and the home of the brave." Njooni Marekani ni nchi ya watu wa huru, yani watu walio huru na wenye akili nyingi. Kwa hiyo Wamarekani hawakubagui na ukitaka kujiona kama wewe ni mwerevu sana umeshinda, basi ni lazima uende kushinda dhidi ya akili zilizopo Marekani. Yani hiyo ndio standard, hiyo ndio global standard. Hauwezi ukaenda kujipima popote pale kwa sasa hivi. Mimi nina akili sana, lakini Wamarekani walikuelewaje?
Umeenda kujipima Burundi.
Umeenda Kujipima Burundi. Kwa hiyo haiwezekani. Kwa hiyo kusema ukweli ya hilo hatuwezi kulipinga kwamba mageuzi makubwa kijeshi, kisayansi, mpaka kielimu yameletwa na watu wengi ambao walitoka mataifa mengine ya Ulaya na Asia na Afrika kwenda Marekani. Lakini tukienda katika suala la pili, unajua kila kitu duniani kina ukomo wake. Unajua, unapozungumzia Marekani unamzungumzia baba wa vitu viwili. Yeye ndio baba anayesimamia nidhamu ya dunia kwa maana ya global order, na nidhamu ya dunia ndani yake kuna mzizi. Mzizi wake tunasema ni tunu za kiliberali, zile liberal values. Ndani ya liberal values kuna demokrasia na haki za binadamu. Hizo zile tunu za kiliberali zinabebwa na demokrasia na haki za kibinadamu. Lakini kazi yake ya pili sasa, yeye ndio baba wa kuhakikisha uwiano ulio sawa wa mawanda ya kidunia, tunasema ile geopolitical balance au wengine wanasema balance of power, kwamba Middle East imetulia leo kwa sababu kuna balance of power. Una Saudia mkubwa sana, una Irani giant sana, una Turkey giant hivyo hivyo. Kwa hiyo wakitizamana wanaona tu bora tuheshimiane. Ile balance of power haijawekwa kwa bahati mbaya, imewekwa vile na Kimarekani. Kwa hiyo hata tunavyoona leo tuko huru ni kwa sababu kazi kubwa imefanywa na yeye. Kwa hiyo hilo lazima kwanza tumpe heshima yake, kwa sababu dunia hii hali ya usalama iliyopo na utulivu, kusema ukweli, bila damu na jasho la Wamarekani tusingekuwa kama tulivyo. Hii geopolitical balance kuipata ni kitu kimoja kigumu sana. Hilo kwa sisi ambao tunafahamu strategies na mambo mengine tunajua, yani unapozungumzia classical geopolitics, Marekani alikuwa na falsafa mbili tu za Clausewitz: kuwa rafiki yetu au kama sio rafiki yetu basi tukupige. Ile imeleta sana uwiano ulio sawa wa kigeopolitics duniani, kusema ukweli kabisa.
Sio kama ni kuwakandamiza wengine ambao wanapingana na mtazamo wako.
Kwa hiyo, hapana. Sasa kusingekuwa na balance of power. Kitu pekee kinachoifanya leo vita kuu ya dunia isiwepo ni kwa sababu tu Urusi ana nyuklia, lakini asingekuwa nayo wangeshampiga. Sasa unaweza ukaona kwa nini Marekani alikuwa akisikia taifa linaanza tu bomu la kinyuklia isedha alipiga au liwekewe vikwazo. Sasa ili bomu linapomilikiwa na mataifa mengi linakuwa halina faida tena, yani ule tishio lake, ile nuclear deterrence hautoipata kama kila taifa lina hilo bomu. Kwa hiyo kwa hilo pia akajitahidi sana, Itakuwa sasa ni vita, yani Marekani leo akikwambia nitakupiga unashtuka kwa sababu ana nyuklia, lakini kama wewe unayo akikwambia nitakupiga utasema nipige.
Na hayo mataifa yakiingia kwenye vita itakuwa ni uharibifu mkubwa.
Kwa hiyo katika hali ya kawaida lazima tumsifie katika kuhakikisha mataifa hayapati hilo bomu.
Elewe, nipige sasa, nipige Sasa kama wewe mwanaume.
Yes. Marekani ka play part kubwa sana. Ndio maana nasema hatuwezi tukazungumzia usalama wa dunia wa leo. Tumekaa hivi tunaongea, tunaheshimiana duniani bila Marekani kutumia jasho na damu yake kubwa. Na ndio sababu unaweza ukaona chuki alionayo dhidi ya China haiwezi kujificha kwa sababu anamuona kama China anafaidika na miundombinu aliyojenga yeye.
Tuongee kidogo kwenye uchumi. Dola ya Marekani ina nguvu kweli kweli. Imekuwa na nguvu miaka mingi.
Na Marekani imekuwa ikitajwa kwamba ni kinara wa uchumi duniani miaka mingi, na hapo umeitaja China. China inakuja juu. Unaiona China ikichukua utawala wa Marekani kwenye uchumi wa dunia?
Kwa sasa hivi hali bado ukiangalia, unajua kuna vitu watu wanavichanganya. Unajua kuna vitu viwili vikubwa. Taifa linaweza likawa na ile per capita income kubwa ya watu. Kwa mfano ukienda taifa kama Qatar, ile per capita income ni dola kama 120,000 mtu mmoja anaipata kwa mwaka. Hiyo haiifanyi Qatar iwe superpower kuliko Israel ambayo per capita income ni dola 25,000. Kwa hiyo utajiri wa kiuchumi peke yake si sababu ya taifa kuwa na nguvu kubwa za kimamlaka. Na watu huwa wanachanganya pia vitu vikubwa viwili. Kuwa na alternative hakusababishi kukawa na multipolar. Yaani leo dunia ina alternative nyingine inayoitwa Mchina. Unao mfumo, yani mataifa yenye nguvu zinazolingana, yani Alternative.
Multipolar kwa maana ya kunakuwa na nguvu nyingi nyingi, inakuwa zaidi ya moja.
Hata siasa za Tanzania bado haujawa na multi party. Bado sasa hivi una alternative kwamba naweza nikachagua chama kingine, lakini kwa multi party kama ya Marekani anaingia Democrats, anatoka anaingia Republic, bado hatujakuwa Kwa hiyo sasa hilo ndio linalochanganya duniani pia kwamba tuna China ambaye ni alternative, tunasema alternative polar.
nayo.
Unaweza leo ukasema situmii Visa, ukatumia PayPal, ukatumia Union Pay na vitu vingi, lakini hiyo peke yake haiwezi ikaiweka China katika mawanda ya kuitwa superpower. China kitaalam tunaita ni powerhouse. Ni taifa lenye watu wenye akili nyingi sana, ni powerhouse. Lakini kwa maana ya military superpower na economic superpower bado China, hata ukimsikia Xi Jinping anaizungumzia kwenye miaka 2050.
hajafanikiwa kudhibiti mifumo ya dunia.
Yani wenyewe hawajidanganyi. Unajua Wachina wako wa kweli sana, wanasema at least tunaweza tukafikia hata hadhi ya kuwa multipolar, yani another polar, labda kwenye 2030, 2050. Ingawa kwamba Wachina wameua kabisa umaskini kwa kiwango cha 0% kuliko hata Wamarekani wenyewe. Lakini Wamarekani kwa namna ya walivyojiweka, bajeti yake ya ulinzi ni mara 8 ya bajeti ya China. Bajeti ya ulinzi hii yani huwezi hata haithimiliki kwa mataifa yote ya Ulaya yaliyoungana. Kiwango kikubwa cha Wamarekani waliopewa tuzo za Nobeli katika sayansi na ugunduzi zaidi ya 700 ukiwafananisha na wanasayansi wa China 60, bado unaweza ukaona Wamarekani wako juu sana katika ugunduzi. Kwa hiyo
na hii labda pengine kutokana na kuchukua akili kutoka sehemu
akili kutoka sehemu nyingi. Yani idadi kubwa ya watu wanaopewa Nobel, tuzo za Nobel katika ugunduzi ndio inayotoa taswira la taifa hilo kinguvu zote, kivita, kiteknolojia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo bado China ni alternative kwa sasa, lakini na hiyo ndio inayoipa tabu Marekani. Sio kwamba China ameshaitoa katika superiority, lakini wanaitizama Marekani ikianguka. Kwa hiyo nadhani dola ya Kimarekani ndio bado sasa hivi ni sarafu ya dunia.
Tumalizie dakika moja. Yapi mambo makubwa matatu tunaweza kujifunza kutoka kwa Marekani?
Mambo makubwa matatu. Kwanza kabisa, maamuzi ya kisiasa ni muhimu sana katika yote ambayo tunayafanya. Taifa la Marekani sio taifa ambalo lina aibu katika kufanya maamuzi ya kisiasa. Yani kama litaamua kukupiga litakupiga. Kama litaamua kumsaidia simu wako litamsaidia na wewe utaona. So long kwa kufanya vile wanaona kabisa lile lengo la nidhamu ya dunia litapatikana. Lakini pia kitu kingine ukiachilia maamuzi ya kisiasa ni kwamba lazima ujikite katika elimu iliyo sahihi ili kuwapa nafasi watu wako kuwa wagunduzi wazuri. Ni elimu ambayo sio ya mkoloni. Elimu ya Marekani unaweza ukaiona haieleweki sana katika namna ilivyotengenezwa kimtaala, lakini ni elimu inayowapa Wamarekani nafasi ya kufikiri. Lakini kitu kingine ambacho ni kikubwa sana ni lazima hujue thamani ulionayo. Yani Wamarekani ni watu ambao wanajua nini maana ya kuwa Wamarekani, tofauti na mataifa mengi duniani kwamba sisi ni Wamarekani, sisi ni wakubwa na tunapokuwa Wamarekani tuna wajibu fulani duniani. Hiyo kusema ukweli Hata sisi wa Afrika tukiiga tutafika mbali. Ukijua kwanza hata tu maana ya nafasi ulionayo wewe mwenyewe kuanzia wewe, ukifahamu unaweza ukafikia mafanikio
Kwa hiyo tujijue kwamba tuna kitu na tutafika mbali.
Lazima ujue maana ya nafasi ulionayo, hiyo ndio msingi wa kufikia mbali.
Asante sana, shukrani.
Kwa sisi ni Watanzania tujitambue hivyo, na sisi ni Waafrika pia kwa zaidi. Haya, tunahitimisha hivi kwa sasa. Tulikuwa na Thabit Mlangi, mchambuzi wa masuala ya kimataifa, tukizungumza kuhusiana na miaka hii 247 ya uhuru wa Marekani.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.